Ndugu zangu wa Irisia, kwanza poleni sana. Taarifa zilizopo wazi ni kwamba mmetishwa tokea ilivyofahamika kwamba kutakuwa na mikutano Irisia. Tuna taarifa kwamba kikao cha ndani, na kwa sababu kuna maaskari hapa na vyombo vya serikali, na huu ni mkutano wa makamu mwenyekiti taifa, mfahamu kwamba kwenye kikao cha ndani kilichofanyika kwenye kijiji cha Munyu wamevamiwa wanachama na viongozi wetu wakati wako kwenye kikao cha maandalizi kwa ajili ya mkutano huu. Tulianzia Mwaru, na pale bahati nzuri makamu mwenyekiti, tunaambiwa tokea asubuhi mpaka sasa hivi tunaondoka, Kingu mwenyewe binafsi, Elibariki Kingu, mbunge wenu, mbunge wa jimbo hili, sio kama ni mbunge wenu, amepiga simu muda wote kuhakikisha anawatisha wananchi waliotoa vyombo na kila mtu alokuwa yuko tayari au kufika kwenye eneo la mkutano. Sasa wananchi, nyie mnaweza mkaniambia, mmechagua mbunge wa kuzuia mikutano ya vyama vingine au mmechagua mbunge akasemee matatizo yenu, changamoto zenu na masuala yenu yanayowakabili kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano? Nafikiri mnajibu. Tunamzungumza Kingu kwa muda mrefu kwenye mikutano yetu kwa sababu Kingu ni kiongozi na mtu anaongoza kwenye ukiukaji wa taratibu, katili, mjeuri na ni mtu asiyokuwa na nidhamu. Mnamfahamu vizuri, si ndio jamani? Mimi kwa mfano mnichague leo niwe mbunge, nitakuwa na muda wa kukataza viongozi wa vyama vingine kuja kufanya mikutano? Hivi mlimchagua Kingu ili atume hela kuzuia PA na kutisha wananchi? Mwamuchagua kwa sina? Simemchagua kama sema matatizo yenu Dodoma? Sasa wajibu huu anamnaosikia kwamba kuna mtu Minyuge sasa ni marehemu, Kingu amemuua kwa mikono yake, imeruka Tanzania nzima. Najua vijana mnafahamu na Kikono Mumanye. Kingu kupitia kwa kushirikiana na katibu wake Munda, vijana wa nini wale wanaitwa wa ulinzi wa CCM wameshiriki kumpiga na kumuua mwenyekiti wa Chadema wa kata ya Minyuge, sasa hivi ni marehemu. Tumemzika tarehe 23 mwezi uliopita, na tulizungumza wazi kama tunavyozungumza hivi. Polisi wanajua, vyombo vyote vya usalama vinajua. Lissu hana nani huyu Kingu, samahani, Kingu hana hadhi na hastahili kuwa mbunge wa jimbo hili. Kingu ni muhuni. Ndugu zangu watu wa Irisia, Kingu ni muhuni. Haifai kuwa na mbunge badala aje asome mapato na matumizi ya mfuko wa jimbo, lakini yeye anahangaika kwamba Chadema wafanye mikutano na masuala mengine hayaendelei. Tuna mbunge hapo, lakini mbunge tulionaye yeye muda mwingi anautumia kujisifu na kusema kwamba Singida Magharibi kuna kila kitu. Mmesikia hotuba zake ama hamjasikia jamani? Alikuwepo juzi katibu mkuu wa chama chake, si ndivyo? Yeye amesema Singida Magharibi kuna mazahanati, kuna mashule, kuna mabarabara, kuna madawa mahospitalini, na kushukuru na kushukuru na kushukuru. Ndugu zangu, Singida ni kati ya mikoa yenye changamoto nyingi kuliko kawaida. Uongo? Hatuna maji. Ndugu zangu, kuna mondoleo ndio kirungwanda enda hospitali yoyote. Simpo hikuriona watoto wa chini ya umri wa miaka 5 mkienda hospitalini hamwalipii, si mnalipa? Lakini sera zinasema ni bure. Hayo ndio matatizo ambayo mbunge anatakiwa ayapatie majawabu.
Kazi ya mbunge sio kujisifu, kujipendekeza, anajiita Captain Kingu. Mwanzo captain wa jeshi yake nambweli ya nyamba. Mundu kujiona captain ni captain wa jeshi gani? Tuna mbunge mwenye maneno, majivuno, majigambo, vitisho, lakini amesahau wajibu wake. Sasa wananchi, tuna jukumu moja tu ambalo liko mbele yetu. Nimetambulishwa kama mtiania, bado sijasema mimi ni mdau wenu tu, ndugu yenu, muombanyu na warure. Utakapofika muda wa kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali.
Peoples. Power. Kwa majina yangu naitwa Shuaibu Mohamed, ni mwenyekiti wa wilaya wa Singida mjini. Leo tumekutana hapa na viongozi wenzangu wa kamati tendaji kwa ajili ya kufanya tathmini na mambo mbalimbali ya namna tunavyoweza kusonga mbele katika chama chetu. Lakini la kwanza kabisa tulilolijadili ni kwamba tumefanya tathmini ya mkutano wa Mheshimiwa Lissu, makamu mwenyekiti wa chama taifa, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambao tulifanya siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 katika viwanja vya mwezi wa 6 katika viwanja vya stendi ya zamani kata ya Majengo. Kwa katika tathmini yetu tuliofanya, tunaweza tukasema tumefanya mkutano mzuri sana, tumefanya mkutano mkubwa kabisa. Naweza nikasema moja ya mikutano mikubwa ya chama chetu tumewahi kufanya katika jimbo la Singida mjini. Ule unaweza ukawa ni moja ya mkutano mkubwa sana. Watu wengi waliweza kufika katika maeneo ya mkutano wetu. Watu wengi sana walifika, walifurahi, waliweza kupata hotuba nzuri sana viongozi mbalimbali ikiongozwa na Mheshimiwa mwenyewe Tundu Lissu, akiwepo Peter Msigwa, akiwepo wajumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Sosopi na mwanamapinduzi Askofu, na viongozi wetu wote wa jimbo letu waliweza kufika na kufanya kazi ile kubwa sana. Na licha ya kwamba tulikuwa na changamoto nyingi sana za upatikanaji wa viwanja cha kufanyia mkutano, ambapo mkurugenzi pamoja na jeshi la polisi walikuja kuweka zuio tusiweze kufanya mkutano katika maeneo hayo na kutoa vitisho mbalimbali. Lakini tulikomaa na kupambana nao na tukafanya mkutano, na watu wetu wa kuogopa waliweza kufika wengi sana bila kuogopa kwa ajili ya kufanya mkutano huo. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo tumeweza kufanya tathmini kwa ambayo imetuonyesha tumefanya mkutano mzuri sana kwa 95%. Kwa hiyo lazima tujipongeze katika hilo. Na jambo la pili, tumeweza kukubaliana kuanza ziara za kuzunguka katika kata zetu 18 kwa ajili ya kuandaa viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hivyo tumekubaliana ifikapo tarehe 25 tutaanza ziara hiyo ya kata zetu zote 18 pamoja na uongozi wangu wa kamati tendaji kwa ajili ya kwenda kuongea na viongozi wa kata hizo, kuwajenga na kuhakikisha tunapata viongozi wazuri kabisa watakaokwenda kugombea katika serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo kwa hilo tunaanza ziara siku ya tarehe 25 mwezi huu, mwezi wa 6. Kwa hiyo tutatembea takriban, tutakuwa na ziara ya siku 7 ya kata zetu zote. Baada ya hapo tutarudi kwenye mikutano ya hadhara kata hizo tena zote tulichokubaliana hivyo. Kwa hiyo tarehe 27 tutakutana kwenye kata, viongozi wetu wa kata wakae tayari kutupokea viongozi wao kamati tendaji ambao ni kamati tendaji mpya ambayo iliweza kufanya uchaguzi wao tarehe 18 mwezi wa 5. Kwa hiyo leo tumepata uongozi wapya ambao tunaenda kufanya kazi hiyo kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ni agenda ya pili ambayo tumekubaliana hivyo na tutakwenda kuifanya haraka sana iwezekanavyo. Kwa mengine zaidi ya hayo, niwaombe kabisa tuendelee kushirikiana, na nichukue fursa hii pia kuwashukuru wadau wetu wengi sana ambao walituchangia mkutano wetu na wameendelea kutusapoti na kutuchangia chama chetu katika mkoa wetu na jimbo letu la Singida mjini. Wako wafanyabiashara, wako watu wa kawaida kwa namna moja au nyingine ambao sio wafanyabiashara, wako wajasiriamali wadogo wadogo wametuchangia kufanikisha mikutano yetu na shughuli zetu za chama zinaenda vizuri kabisa, tuwashukuru sana. Na wapo wana CCM ambao pia wametuchangia, ambao wanaona kabisa waridhishwi na masuala ya CCM wanavyoendesha, wameamua kutuchangia mikutano tuwe na nguvu zaidi ili kuweza kuja kushinda serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo nipende kusema asanteni sana, tunawashukuru sana. Tunahitaji kuendelea kupata nguvu yenu,